Star TV habari.
Ni katika mahafali ya 26 ya chuo cha mafunzo ufundi stadi VETA mkoa wa Mbeya ambayo yanafanyika katika viunga vya chuo hiki. Mgeni rasmi hapa ni naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi.
Mpo tayari kuijenga Mbeya? Mpo tayari kuijenga Tanzania? Mpo tayari kutuonyesha mmejifunza nini kwenye vitendo sasa?
Mhandisi Maryprisca Mahundi anasema mafundi na wataalamu wa masuala mbalimbali ndio chachu ya maendeleo nchini na ndio wanawasaidia viongozi kufanikiwa katika kutekeleza mipango ya serikali.
Na niseme tu nimefurahi zaidi kuona mafundi mmejikubali kwamba bila nyinyi maendeleo ya nchi hakuna. Hongereni sana. Ninyi ndio nguvu kazi ya taifa na ninyi ndio visababishi. Utawakuta wengine wapo kwenye level za kuongea zaidi, maneno mengi akiwa anazunguka zunguka kwenye kiti, lakini wewe ndiye unayefahamu yale maneno aliyoongea yule anayezunguka kwenye kiti, usababishe yawe yatokee kwenye vitendo au umfelishe. Una uwezo wa kumfanikisha akaonekana yeye mkurugenzi bora, kumbe wewe ndiye aliyefanya ile kazi ya kumfanya yeye awe mkurugenzi bora. Kwa hiyo mimi ninawapongezeni sana, na sijafahamu kwa nini mkuu wenu wa chuo alikubaliana na management ya chuo niwe mgeni rasmi. Sijui alihisihisi na mimi fundi mwenzenu, si mnajua na mimi fundi eh?
Lakini pia anawashauri wahitimu hawa kuanza kufanya kazi kwa kujitolea, kwani mafanikio huja kwa kujituma.
Kajitolee, usitake tu umetoka kufanya mahafali lazima upate kazi ulipwe mshahara hapo hapo. Ukiambiwa hapa hatuna ajira lakini tuna nafasi za kujitolea, jitolee. Ndani ya kujitolea utajikuta mambo yanabadilika. Mtu hawezi kukuambia ukijitolea nitakupa nauli ya 150,000 kwa mwezi. Anakuangalia utayari wako, uko tayari kufanya kazi au wewe shida yako tu hela. Kwa hiyo mkajitolee sehemu mbalimbali, mengine mtayakuta umoumo kwenye kujitolea. Na wakati mwingine ukienda kuwa mwadilifu na mfanyakazi bora, kujitolea kwako utaenda kuishia kupata ajira. Kwa hiyo ninawasihi sana, nendeni mkazitafute fursa. Msiende kuwa vijana lialia. Naongea na wahitimu, mnanisikia? Mpo tayari kujitolea? Mpo tayari kuijenga Mbeya? Mpo tayari kuijenga Tanzania? Mpo tayari kutuonyesha mmejifunza nini kwenye vitendo sasa? Maana mkuu wenu wa chuo hapa katoka kuongea hapa, mnafundishwa kazi, hamfundishwi bla bla, si ndio? Kwa hiyo tunawakaribisheni mtaani, karibuni sana mtaani. Kuzuri ni wewe mwenyewe kujituma. Fursa haitakufuata nyumbani. Hakuna atakayekuja huko kwenu umepumzika afu akakuwekea 5,000 mfukoni, hakuna. Jitume, toka, usichague kazi, usichague mazingira ya kazi. Kazi ni maeneo yoyote yale. Wale wenye bahati ya kuweza kujiajiri, nendeni mkatumie elimu vizuri na mkawe chachu kwa wengine. Hao mnaowaajiri wakaone umuhimu wa kuja kusoma VETA.
Naye mkuu wa chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA mkoa wa Mbeya, Mhandisi Hassan Kalima, akisoma taarifa ya chuo hicho, amesema wahitimu kutoka katika chuo hicho huwa wanajiajiri, wanaajiriwa na kuajiri wengine.
Wahitimu wa chuo chetu wengi wao wanajiajiri, wanaajiri na wanaajiriwa kwenye taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali. Bahati nzuri, vyuo vyetu vya VETA vinafundisha kazi. Hatufundishi historia, hatufundishi kukariri, bali sisi tunafundisha kazi. Ndio maana kauli mbiu yetu tunasema ufundi ni dili, toroka uje.
Na hapa mkuu wa chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA mkoa wa Mbeya, Mhandisi Hassan Kalima, anaeleza idadi ya wahitimu ambao wamedahiliwa tangu kuanzishwa kwa chuo hicho.
Chuo kimeendelea kutekeleza dira, dhima, malengo na shabaha ya mamlaka kila mwaka. Tangu kuanzishwa kwake, chuo cha VETA kimeweza kudahili na kutoa wahitimu zaidi ya 27,000 kozi za muda mrefu ambao wamejiajiri, wameajiri wenzao na wengine wameajiriwa na taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali, mfano Tazara, TANESCO, MSD, Coca-Cola, Pepsi, Mamlaka ya maji, vijana wetu wako huko wanafanya kazi. Aidha, chuo cha VETA mkoa wa Mbeya katika umri wake kimeweza kuendesha kozi mbalimbali za mafunzo ya muda mfupi kwa fani mbalimbali. Kwa wastani wa jumla ya wahitimu 31,500 wa kozi fupi. Lakini vile vile chuo chetu kimeweza kutengeneza samani zenye kukidhi mahitaji ya vyuo vipya viwili vya wilaya ya Chunya na Mbarali. Samani zote au furniture za chuo cha VETA wilaya ya Chunya, lakini vile vile chuo cha VETA wilaya ya Mbarali zimetengenezwa hapa chuo cha VETA mkoa wa Mbeya kwa kutumia karakana zake au kwa kutumia karakana zetu.
Shomari Chololo ni kaimu mkurugenzi wa VETA kanda ya Kusini Magharibi, na yeye akatoa wito kwa wahitimu.
Kikubwa ninachohusia ni kutumia ufundi ambao umeupata katika kujiendeleza na kupata riziki, kuongeza kichumi, amini uchumi wenu na familia zenu. Endapo mtakuwa mmepata haya mafunzo na kisha mtashindwa kwenda kuyafanyia kazi mtaani, hamtakuwa tofauti na yule ambaye hakuhudhuria mafunzo ya ufundi stadi. Sawa jamani? Nawaona wote bado ni vijana na mna nguvu ya kutosha. Kwa hiyo niwasihi, niwatakie kila laheri kwenye maisha ya mtaani, ila kikubwa usikae idle, tumia kile ambacho umejifunza darasani kuhakikisha unakifanyia kazi. Mwisho wa siku hiyo ni sababu ya wewe kupata uchumi wako na kuweza kuinua familia yako. Endapo utaenda kujiunga na magenge, endapo utaenda kujiunga na walaghai, haitokusaidia chochote. Fursa zipo nyingi, muende mkatengeneze vikundi. Kuna mikopo inatolewa kwenye halmashauri. Nilikuwa naongea na mkuu wa chuo hapa, anasema yuko tayari kwa ajili ya kutoa dhamana kwa vikundi ambavyo vimesoma VETA, ambavyo vimejiunga kwa ajili ya kwenda kupata mikopo.
Nisikie makofi mengi jamani, tafadhali.
Kwa hiyo mimi ni wasihi tu, tengenezeni vikundi, njooni chuoni, mkuu wa chuo yuko tayari kuwawekea dhamana ili muweze kupata mikopo kutoka kwenye halmashauri zetu, ili muweze kujiendeleza na kuinua kipato chenu kama familia na taifa kwa ujumla.
Awali wakisoma risala kwa mgeni rasmi, wahitimu wa mafunzo ya taaluma mbalimbali kutoka chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA mkoa wa Mbeya wamesema wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kukosa mitaji baada ya kumaliza mafunzo yao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani kwa uongozi pamoja na watumishi wote wa chuo cha VETA Mbeya, kwani wamekuwa walezi bora waliotujenga katika misingi imara ambayo imetusaidia kufikia malengo yetu. Hata baada ya kuwa tumehitimu mafunzo yetu, tunao uwezo wa kuajiriwa na kujiajiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, mnamo mwezi Januari 2022 tulianza mafunzo ya muda mrefu kwa mwaka wa kwanza tukiwa wanafunzi 406, wasichana wakiwa 133 na wavulana wakiwa 273. Lakini kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo maradhi, utoro, ukosefu wa fedha na kifo, zimefanya idadi ya wanafunzi tunaohitimu leo hii kupungua na kuwa wanafunzi 392 ambao wasichana ni 127 na wavulana ni 265. Mheshimiwa mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio tuliyoyapata hapa chuoni. Moja, tunaweza kufanya kazi kwa vitendo kwa umahiri mkubwa kulingana na taaluma zetu. Mbili, tumepata elimu inayotuwezesha kuajiriwa, kujiajiri na kuajiri. Tatu, tumefundishwa masomo ya ziada yakiwemo TEHAMA, hesabu, Kiingereza, Kifaransa pamoja na sanaa ya uchoraji. Masomo haya yametuwezesha kuwa na mtazamo mpana hasa katika ulimwengu huu wa ushindani wa soko la ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Katika kusoma kwetu tumekutana na changamoto zifuatazo. Moja, tuna upungufu wa mabweni, kwani katika wanafunzi 990 wa muda mrefu ni wanafunzi 300 tu wanaokaa bweni, wakati wanafunzi 690 ni wakutwa. Pia wanafunzi wote wa muda mfupi wanakaa kutwa, yaani short course. Mbili, kutokuwa na uwezo wa kununua vitendea kazi kwa ajili ya kujiajiri baada ya kuhitimu. Tatu, baadhi yetu tuna ubunifu wa miradi mbalimbali lakini tunakosa mtaji na ufadhili. Nne, ugumu wa maisha na kushindwa kulipa ada ya mafunzo. Tano, magonjwa na vifo hadi kupelekea baadhi yetu kushindwa kuhitimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Kwa kuhitimisha, tunakushukuru tena kwa kujali na kuthamini siku hii muhimu sana kwetu. Tunawashukuru wageni waalikwa, walimu na wafanyakazi wote kwa ujumla. Tunashukuru wazazi, bila kusahau wanafunzi wote kwa ujumla na kwa ushirikiano mliotupatia tangu tunaanza mpaka leo hii tunahitimu. Hata maneno ya Mwenyezi Mungu yanasema tusamehe 7 mara 70, hivyo tusameane pale tulipokoseana au kukwazana. Tunawatakia kila lenye heri. Asanteni kwa usikivu wenu. Risala hii imeandaliwa na wahitimu na kusomwa kwenu na Alderehema Rashidi Mpina pamoja na
John Remiji John.
Mimi ni Anthony Komba na hii ni Big Star TV.
Big Star TV, habari.